Tumalizie na hili. Jana kamati ya Bunge ya Huduma za Jamii ikawastua Watanzania kwa taarifa ambayo ilionyesha kwamba Dar es Salaam kwenyewe tu kwa mwezi mmoja kuna talaka, ndoa zinavunjika zipatazo 300. Hii nayo inaweza kuwa chanzo kingine cha kile ambacho tunakizungumza sasa.
Ni kweli kabisa, kuvunjika kwa ndoa kwa kweli ni tatizo na ni moja kati ya chanzo kinachozalisha watoto ambao tunaona sasa wanakosa malezi. Wengine wanaingia kwenye mitaa, wengine tu wanakuwa na kadhalika, wanaingia kwenye tabu. Wanaweza sio yatima, lakini wanaingia kwenye changamoto za kukosa huduma za msingi. Kwa kweli swala la ndoa bado ni shida, na kwa kweli viongozi wa dini bado wana kazi ya kutusaidia kwa kushirikiana sisi pamoja na wataalamu wengine.
Naam. Baraka, nikushukuru sana kwa kuja na kusema nasi na Watanzania.
Nashukuru sana TBC kwa kutukaribisha.
Na tumekuwa na Baraka Makona, kamishna msaidizi wa ustawi wa jamii, tukizungumza kuhusiana na mwongozo wa huduma za ustawi wa jamii mahususi kabisa tukimulika watoto wanaoishi na kufanya kazi mitaani na hatua ambazo serikali inachukua kwa sasa kukabiliana na mkwamo huo ulio.